Spika, lingine ambalo mimi kiukweli linaniuma kwa sababu sisi ambao tunafanya burudani za viwanjani tumekuwa tukipigia simu sana kwa mababu zetu vijijini. Leo ziba mvua, zuia mvua. Katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri sijaona aseme kwamba kuna sports arena inakwenda kutengenezwa. Tumechoka kufanya event za wazi, tunahangaika na kupigia simu mababu vijijini wazuie mvua. I'm from Africa, bro. Sasa Mheshimiwa Spika, leo hii Rwanda ni nchi ambayo mpya tu. Leo hii wana sports arena yao, watu wa NBA wanakuja. Sisi hapa hatuna sports arena. Sio tu hivyo, wasanii wa Tanzania ni mmoja wa wasanii wakubwa East Africa, tunaongoza kwenye kila kitu. Tunapokosa kuwa na sports arena, tunategemea kwenda kufanya show viwanjani, tunakosa kukuza sanaa yetu. Leo hii tuna nchi yetu Tanzania, hakuna asiyejua Afrika kama sisi ni free corona. Wananchi wanaingia, tunakusanyika. Hakuna tuzo za BET South Africa, za MTV South Africa, kwa sababu watu hawakusanyiki. Wamekuja wanatuomba waje Tanzania, lakini sisi tunawaambia hatuna sports arena. Wanashangaa, hey, hiyo nchi gani? Ni nchi ambayo ina uhuru, ina amani, viongozi wake tumekuwa tukiahidiwa tu tutajenga sports arena. Leo hii tumeenda kutafuta wawekezaji, jamani, ndio twendeni tukatengeneza sports arena nchini kwetu. Lakini hivyo vigingi vilivyotokea hapo katikati, sasa sijui ni waziri hautaki tupate na sisi sehemu yetu ya kujistiri au samani, ingawa sio mtani wangu, lakini sijui una wewe unapenda tukakae vilingeni tuzuie mvua bila sababu, kwa sababu kama unafanya show Dar es Salaam, sijui Morogoro, sijui wapi, na unakumbuka Mheshimiwa Spika alifanya show hapa uwanjani, mwanzo mwisho ilikuwa ni mvua. Sasa inakuwa shida. Mimi nikumbushe kitu kimoja, mwaka juzi tulifanya show Sumbawanga, namkumbuka mkuu wa mkoa alinipa mganga wa mkoa, nakumbushe kidogo. Huyo mganga wa mkoa akaniambia hapa mvua itafungwa, usiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Spika, ndani ya mpira, ndani ya uwanja kulikuwa kuna wananchi 7,000, nje na watu kibao. Sasa mimi nikitoka kwenda, tukitaka kutoka na wasanii kwenda uwanjani, ile mvua inatufuata, tukitaka kurudi inarudi. Mheshimiwa Spika, tuliingia uwanjani kama unakumbuka ile show ambayo wasanii wangu walidumbukia wakadondoka wakateleza. Hivi ni vitu ambavyo vinatuumiza sisi. Naongea kama natania, lakini Mheshimiwa Waziri umeongea, umezungumza bajeti yako yote, sijakuona uzungumzie Sports Arena. Mimi ni mmoja wapo ambaye nitakataa kuunga mkono bajeti yako kwa sababu naona hauungi mkono maendeleo ya mziki wa Tanzania, kwa sababu hatuwezi leo mziki umekuwa, tunatoka hapa wasanii wanakwenda kufanya show nje,
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
wasanii wanaenda kufanya show nje.
Ni taarifa eh?
Taarifa.
Endelea, endelea.
Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa mzungumzaji kwamba Sumbawanga hatuna shida hiyo. Siku nyingine akija afuate utaratibu tu, mambo yatakwenda sawa.
Mheshimiwa Spika, taarifa nimeipokea na kweli shida hawana, ila barari ilikuwepo.
Watu tu. Endelea mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, hivi ni vitu ambavyo vinatokea kwenye sanaa yetu. Kama hatunakosa, serikali inakosa kutufikiria kwenye swala zima la kuwa na ukumbi, na serikali inaandaa bajeti na kuja kutusomea bajeti mpaka inamaliza, haijatamka wala haijaonesha dhamira ya kwamba leo hii tutakuwa na sehemu ya sisi. Hii inasikitisha sana Mheshimiwa Waziri. Mimi nikuombe, nashinda kuambia kwenda ukajipange tena, ila jipange na wizara yako, tunahitaji kupata sports arena nchini. Lakini pia kuna kipindi nilizungumza na katibu mkuu wa wizara yetu, akanambia wanapigania kuwa na sports arena Dodoma. He? Mheshimiwa, siombei hata Morogoro Kusini Mashariki wala Morogoro. Ipo wazi, ikakae Dar es Salaam, isiende Morogoro, isije Dodoma, ikakae Dar es Salaam. Lakini ikitokea leo hii tunakaa hapa, Mheshimiwa Waziri amesimama, amezungumza mpaka amemaliza bajeti yake, sijaona azungumzie hiyo kitu. Mimi naniumiza. Hakuna msanii asiyejua kama mimi ndio ninayeongoza kufunga mvua kwa sababu ya mila zetu za Kiluguru. Mimi ni mzee from Africa. Hiyo hilo lipo wazi.
Naomba unipunguzie hii kazi Mheshimiwa Waziri, tunaomba unipunguzie hii kazi, inatuchosha.